Katibu.
Miswada ya Sheria ya Serikali. Muswada wa Sheria ya Marekebisho ya Sheria za Hifadhi ya Jamii wa mwaka 2024, The Social Security Laws Amendments Bill 2024, kusomwa mara ya pili.
Waheshimiwa wabunge, nimwite Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, ambaye anashughulikia masuala ya vijana, ajira na watu wenye ulemavu, na pia mifuko hii kwa maana ya marekebisho ya sheria hizi yako chini yake. Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha mswada huu wa marekebisho ya sheria za hifadhi ya jamii ya mwaka 2024, yaani the Social Security Laws Amendments Bill 2024. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya kipekee naomba nianze kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya bunge lako. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia mimi kupitia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuniteua kuwa waziri wa kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Na baada ya kumshukuru Mungu, nataka kuendelea kumshukuru na kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuiongoza nchi yetu kwa uzalendo wa hali ya juu na kutuamini mimi na wenzangu kuendelea kuhudumu katika wizara hii. Naomba niungane na waheshimiwa wabunge na wananchi wenzangu wote kuendelea kumwombea rais wetu kwa Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri katika kuliongoza taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kuwapongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wao mahiri katika kulitumikia taifa hili. Kwa hakika uongozi wao na usaidizi wao kwa uongozi wetu ni ushuhuda wa dhati kuwa timu imara inaleta matokeo imara. Hongereni sana viongozi wetu. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge, mwalimu wangu, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, Waziri wa Afya, Mheshimiwa Dr. Balozi Pindi Azara Chana, Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Jerry William Silaa, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Cosato David Chumi, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na Mheshimiwa Deus Clement Sangu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki, kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika nyadhifa mbalimbali wanazozitumikia. Kwa upekee, naomba kutumia nafasi hii, Mheshimiwa Spika, kumpongeza Dr. Faustin Ndugulile, mbunge, kwa kuchaguliwa kwake kuwa mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika. Uchaguzi huu ni kielelezo cha kukubalika kwa nchi yetu ya Tanzania katika dunia, na hii ni tafsiri ya juhudi zinazofanywa na rais wetu katika kuunganisha Tanzania na dunia kwa upande mwingine. Hongera rais wetu, hongera wa Tanzania, hongera Comrade Ndugulile. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru mawaziri wote kwa ushirikiano katika kutekeleza majukumu ya taifa letu. Aidha, napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza wewe Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Waheshimiwa wenyeviti wa Bunge kwa kuongoza na kusimamia vikao na mijadala mbalimbali ndani ya bunge lako kwa umahiri mkubwa. Ninawapongeza pia waheshimiwa wabunge kwa kuendelea kutekeleza ipasavyo wajibu wao wa kikatiba wa kutunga sheria pamoja na kuisimamia serikali. Mheshimiwa Spika, ninapozungumzia shukurani, nataka kwa upekee kabisa kuishukuru ofisi ya Bunge ikiongozwa na katibu wetu Bi Nenelwa Joyce Mwihambi NDC na watumishi wote wa Bunge kwa ushirikiano wanaotupatia katika ujenzi wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, napenda pia kutumia nafasi hii kuwapongeza watumishi wote wa ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu wakiongozwa na naibu waziri wangu Comrade Patrobas Katambi, mbunge mahiri, bingwa na hodari mwenye weledi, kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya ya kuendelea kunisaidia pamoja na wenzangu wote. Lakini pamoja na yeye pia nimpongeze Mary Ngelela Maganga, katibu mkuu wetu, naibu katibu mkuu Zura Yunus Abdallah, pamoja na watumishi wote kwa kuendelea kutekeleza kwa weledi majukumu yao. Na ni ahadi yangu kwako Mheshimiwa Spika wa Tanzania na hasa kwa Mheshimiwa Rais kwa tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu kwa weledi, ufanisi na kuweka mbele maslahi ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, aidha kwa upekee nimpongeze Mwanasheria Mkuu wa Serikali ndugu Hamza Johari na naibu mwanasheria mkuu wa serikali Bwana Samuel Maneno kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Pili, kuishukuru ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kutekeleza vyema majukumu ya kazi kwa kutekeleza vizuri majukumu na kazi ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Na hapa nataka kumshukuru sana mwandishi mkuu wa sheria Bwana Honorius Njole kwa kuandaa mswada huu na kwa usimamizi wake wa karibu. Mheshimiwa Spika, nimalize salamu zangu za shukurani kwa kuishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii inaongozwa na Mheshimiwa Fatuma Hassan Taufiki, mbunge wa viti maalum, na makamu mwenyekiti wake Mheshimiwa Athman Almas Maige, mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini, kwa ushirikiano na ushauri wanaotupatia wakati wa kupitia miswada hii ndani ya kamati. Kamati hii ilifanya kazi kubwa sana na nzuri ya kuchambua miswada hii kwa umakini na maoni yao yaliyowasilishwa na wadau mbalimbali walioitwa mbele ya kamati hii yamezingatiwa. Mheshimiwa Spika, naomba kuishukuru kamati kwa kuisaidia serikali kuboresha mswada huu. Pia serikali imezingatia ushauri wa kamati na imeleta jedwali la marekebisho kwa kuzingatia ipasavyo ushauri wa kamati yetu. Mheshimiwa Spika, mswada wa marekebisho ya sheria ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2024 kama ilivyowasilishwa inapendekeza marekebisho katika sheria zifuatazo. Mosi, sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii sura ya 50, yani National Social Security Fund Act Cap 50. Mbili, sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, yani Public Service Social Security Fund Cap 371. Na tatu, sheria ya fidia ya wafanyakazi sura ya 263, yani Workers Compensation Act Cap 263. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu kuu nne, ambayo katika sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi yanayojumuisha jina la mswada na namna ambavyo sheria mbalimbali zinapendekezwa kurekebishwa kupitia mswada huu. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya mfuko wa hifadhi ya taifa, mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii sura ya 50. Sheria hii ilitungwa mwaka 1997 kwa lengo la kuanzisha mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii na kuweka muundo na usimamizi wa mfuko na masuala mengine yanayohusiana nayo. Tangu ilipotungwa sheria hii imerekebishwa mara kadhaa. Kwa jumla, marekebisho yanayopendekezwa katika sheria hii yanalenga kutatua changamoto katika usimamizi wa mfuko. Mswada unaopendekezwa kufanyiwa marekebisho kwa jumla unapendekeza kufanya marekebisho ya jumla kwa kufuta msamiati insured person mahala popote katika sheria inapoonekana na badala yake kutumia msamiati member. Lengo la marekebisho haya Ni kutumia msamiati ambao unaakisi tasnia ya hifadhi ya jamii. Kifungu cha pili kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuboresha baadhi ya tafsiri ya maneno ili kuweka tafsiri sahihi ya msamiati hiyo. Vile vile kifungu kimerekebishwa kwa kuongeza misamiati mipya inayotumika katika sheria. Lengo la marekebisho haya ni kufanya masharti yanayoainishwa katika sheria yaeleweke kirahisi. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 5A kinapendekezwa kurekebishwa kwa kufuta rejea ya jedwali la kwanza kwa kuwa masharti yote yamejumuishwa katika kifungu cha 12 cha sheria hii. Lengo la marekebisho haya ni kuoanisha masharti ya sheria kuhusu michango ya kisheria. Kifungu cha 10 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuweka masharti ya kumtaka mwajiri kutunza rejista, kumbukumbu na taarifa nyinginezo za mwajiriwa. Marekebisho haya yanalenga kuhakikisha usahihi wa kumbukumbu za mwanachama na kuongeza ufanisi katika ulipaji wa mafao. Kifungu cha 11 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuwekwa takwa la mwajiri kuweka cheti cha usajili mahala pa kazi katika sehemu inayoonekana kwa urahisi. Marekebisho haya yanalenga kuimarisha uzingatiaji wa masharti ya sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu kipya cha 11A kinapendekezwa kuongezwa ili kuwezesha watu waliojiajiri wenyewe katika sekta binafsi kujiunga na kufaidika na mafao ya hifadhi ya jamii katika mpango wa uchangiaji kwa mujibu wa sheria. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza wigo wa hifadhi ya jamii kwa watu waliojiajiri. Kifungu cha 12 kifungu kidogo cha kwanza kinapendekezwa kurekebishwa ili kuainisha asilimia ya kiwango cha uchangiaji kinachopaswa kuwasilishwa na mwajiri katika mfuko. Kifungu cha 12 kifungu kidogo cha 3 kinapendekezwa kufutwa ili kuruhusu mwajiri kuchangia kwa kiasi kikubwa au kiasi chochote kile. Kifungu cha 12 kifungu kidogo cha 5 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuainisha namna ya uchangiaji kwa wanachama waliojiajiri. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 12A kinapendekezwa kuongezwa ili kuruhusu mfanyakazi aliyeajiriwa na mwajiri zaidi ya mmoja kuchangiwa na waajiri wote kwa ridhaa yake. Lengo la marekebisho haya ni kumpa mwanachama uhuru wa kuchangiwa na zaidi ya mwajiri mmoja. Aidha, kifungu cha 14 kinapendekezwa kurekebishwa ili kutumia neno remitted baada ya neno paid. Kifungu cha 14 kifungu kidogo cha 3 kinapendekezwa kurekebishwa ili kupunguza adhabu ya tozo kutoka 5% hadi 2.5% inayotozwa na mfuko kwa mwajiri kwa kuchelewa kuwasilisha michango ya mfanyakazi. Lengo la marekebisho haya ni kuainisha kiasi stahiki kwa faini na kupunguza gharama za uendeshaji kwa mwajiri na kuweka tozo rafiki na zinazolipika. Mheshimiwa Spika, vile vile kifungu hiki kinapendekezwa kurekebishwa ili kuiwezesha bodi kuondoa michango ya ziada inayoainishwa chini ya sheria baada ya kupata idhini ya waziri mwenye dhamana na hifadhi ya jamii. Lengo la marekebisho haya ni kutoa nafuu kwa taasisi zilizoonesha nia ya kutekeleza masharti ya sheria lakini zinashindwa kulipa adhabu ya faini kutokana na changamoto za kifedha. Kifungu cha 15 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuweka wajibu wa mkurugenzi mkuu kuhakikisha kuwa hesabu ya kiwango chote imewekwa kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii hata kama kiwango hicho kilikatwa na mwajiri na hakikuwasilishwa katika mfuko wa hifadhi ya jamii. Lengo la marekebisho haya, Mheshimiwa Spika, ni kulinda maslahi ya wanufaika wa mafao ya mfuko wa hifadhi ya jamii. Kifungu cha 16 kinapendekezwa kufutwa na kuandikwa upya ili kubainisha kwa ufasaha masharti yanayohusiana na malipo yaliyofanyika kimakosa. Lengo la marekebisho haya ni kuboresha usimamizi wa michango inayopokelewa kimakosa kwenye mfuko. Kifungu cha 18 kinapendekezwa kufutwa kwa kuwa maudhui yake yamejumuisha kwenye kifungu 74A. Kifungu cha 20 kifungu kidogo cha 3 kinapendekezwa kufutwa kwa kuwa maudhui yake yanakinzana na taratibu za mfuko wa pension. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 23 kinapendekezwa kufutwa na kuandikwa upya ili kuruhusu michango iliyowekwa na mwanachama baada ya umri wa kustaafu hadi kufika miaka 70 Kuzingatiwa katika ukokotoaji wa malipo ya mafao ya pensheni. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza wigo wa upatikanaji wa mafao ya pensheni kwa wanachama ambaye amefika umri wa kustaafu lakini hajakidhi vigezo vya pensheni na amekuwa akichangia umri wa miaka 61 mpaka miaka 70. Kifungu cha 28 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuainisha mafao ya ulemavu kwa mwanachama ambao wana ulemavu wa kudumu kutokana na majeraha au ugonjwa usiotokana na kazi aliyoajiliwa. Kifungu cha 28A kinapendekezwa kuongezwa ili kumwezesha mkurugenzi mkuu kuteua jopo la madaktari ili kuthibitisha iwapo wanachama amepata ulemavu wa kudumu. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kuwa mafao yanatolewa kwa mnufaika anayestahili. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 33 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kufuta neno 33 na kuweka 36. Lengo la marekebisho haya ni kuweka idadi ya sahihi ya miezi inayokusudiwa ambayo ni miezi 36, kuongeza kiwango kinacholipwa kwa wategemezi pale ambapo mwanachama atakuwa amefariki. Kifungu cha 43 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuongeza wigo wa vituo mbalimbali vya kutolea huduma afya ambayo bodi inaweza kuingia navyo makubaliano ili kutoa huduma ya afya kwa wanachama. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 52 na 76 vinapendekezwa kurekebishwa ili kumruhusu mwanachama ambaye hajafikia umri wa kustaafu kutumia sehemu ya mafao yake kama dhamana kwa mkopo wa nyumba. Lengo la marekebisho haya ni kutoa ufafanuzi kuwa vifungu hivi vinazuia matumizi ya mafao kama dhamana ya mkopo isipokuwa kwa mkopo wa nyumba kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 20. Vifungu vya 61 na 71 vinapendekezwa kurekebishwa ili kuondoa hitaji la bodi kuwa na akaunti ya akiba. Lengo la marekebisho haya ni kuondoa matumizi ya msamiati ambayo haitumiki kwenye tasnia ya hifadhi ya jamii. Kifungu cha 72 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuongeza makosa mapya kwa mwajiri anayekataa kujiandikisha na mtu yeyote anayemzuia mkaguzi wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Aidha, kifungu kidogo cha 3 cha kifungu hichi pia kinapendekezwa kurekebishwa ili kumwezesha mkurugenzi wa mashtaka au afisa wa mfuko aliyeteuliwa na mkurugenzi wa mashtaka kufungua kesi yoyote ya jinai chini ya sheria. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha utekelezaji wa usimamizi wa sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 74 kinapendekezwa kurekebishwa na kuiondolea bodi jukumu la kuteua afisa kwa ajili ya kufungua shauri la kudai michango. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha shughuli za kila siku za mfuko zinatekelezwa na maafisa wa mfuko chini ya usimamizi wa mkurugenzi mkuu. Kifungu cha 74A kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuwekwa masharti yanayomtaka mdaiwa kuweka dhamana ya gharama anapoomba ruhusa ya kujitetea katika kesi ya kurejesha michango. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha upatikanaji wa michango ya wanachama shauri dhidi ya mwajiri linapolazimika. Kifungu cha 75 kinapendekeza kurekebisha ili kufafanua masharti ya mgawanyo wa mapato yanayotokana na kuuzwa kwa mali za mwajiri. Kifungu cha 79 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuiondolea bodi majukumu ya kila siku ya uendeshaji wa mfuko. Lengo la marekebisho haya ni kuwezesha ufanisi katika utekelezaji wa shughuli za kila siku za mfuko. Kifungu cha 87 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuainisha mamlaka ya mkaguzi kwa madhumuni ya utekelezaji bora wa masharti ya sheria. Aidha, kifungu cha 87A kinapendekezwa kuongezwa ili kumpa mkurugenzi mkuu mamlaka kuitisha taarifa au nyaraka ambazo zipo kwenye himaya ya mtu au taasisi husika. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kuwa mfuko unakuwa na uwezo wa kupata nyaraka yoyote muhimu au taarifa kadi itakavyohitajika. Kifungu cha 90 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuyajumuisha mafao yanayolipwa chini ya sheria hii katika orodha ya masuala yanayotakiwa kutozwa kodi kama ilivyoorodheshwa katika kifungu yasiyotakiwa kutozwa kodi kama ilivyoorodheshwa katika kifungu hiki. Lengo la marekebisho haya ni kuzuia utozaji wa kodi mara mbili kwenye mafao yanayolipwa Chini ya sheria hii. Mheshimiwa Spika, jedwali la kwanza linapendekezwa kufutwa kwa kuwa maudhui yake yamejumuishwa katika kifungu cha 12. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya mfuko kwa watumishi wa umma sura ya 371. Sheria hii ilitungwa mwaka 2018 kwa lengo la kuanzisha mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, kuweka uchangiaji wa malipo ya mafao ya hifadhi ya jamii kuhusiana na wafanyakazi katika utumishi wa umma na kuweka masuala mengine yanayohusiana na hayo. Tangu ilipotungwa sheria hii imerekebishwa mara moja. Kwa jumla, marekebisho yanalenga kutatua changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa sheria hii. Wakati wa utekelezaji wa sheria hii. Mheshimiwa Spika, mswada unapendekeza katika kifungu cha tatu ili kuboresha tafsiri ya baadhi ya misamiati inayotumika katika sheria. Lengo la marekebisho haya ni kutoa ufafanuzi wa misamiati inayotumika katika sheria. Mheshimiwa Spika, kichwa cha habari katika sehemu ya pili ya sheria kinapendekezwa kurekebishwa kwa kufutwa neno pension. Lengo la marekebisho haya ni kufanya kichwa cha habari kiendane na maudhui ya sheria hii ya sehemu hii. Aidha, kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka masharti kwamba waajiriwa wa kampuni ambayo serikali inamiliki angalau 30% ya hisa ni lazima wasajiliwe kwenye mfuko huu. Lengo la marekebisho haya ni kuimarisha utendaji kazi wa mfuko na kuhakikisha uzingatiaji wa sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 17 cha sheria kinapendekezwa kurekebishwa ili kuboresha masharti yanayohusiana na usajili wa wanachama wa mfuko. Aidha, mapendekezo ya marekebisho yanalenga kumwondolea mwajiri majukumu ya kuwasilisha ripoti ya fedha kwenye mfuko na badala yake kuhakikisha mwajiri anatunza kumbukumbu za waajiriwa wake. Kifungu cha 18 cha sheria kinapendekeza kurekebisha ili kuweka masharti yanayobainisha afisa mwenye wajibu wa kuwasilisha michango kwenye mfuko kuhusiana na waajiriwa wa taasisi ambao mishahara yao hailipwi na wizara yenye dhamana na masuala ya fedha. Lengo la marekebisho haya ni kuboresha utekelezaji wa masharti ya sheria. Kifungu cha 19 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuiwezesha bodi kuondoa michango ya ziada inayoainishwa chini ya sheria baada ya kupata idhini ya waziri mwenye dhamana na hifadhi ya jamii, lengo likiwa kufanya marekebisho kutoa unafuu kwa taasisi zilizoonyesha nia ya kutekeleza masharti ya sheria lakini zinashindwa kulipa adhabu ya faini kutokana na changamoto za kifedha. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 23 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuboresha masharti yanayohusiana na kumbukumbu za michango ya mwajiriwa pindi zinapohitajika. Lengo la marekebisho haya ni kumwezesha mwanachama kupata historia ya uchangiaji wake kwenye mfuko. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 24 kinapendekezwa kufutwa. Lengo la marekebisho haya ni kuondokana na dhana inayojengwa katika kifungu hiki inayoruhusu wanachama kutoa kiasi cha mchango wake katika hifadhi ya jamii na kuondolewa wanachama. Inakinzana na kanuni ya hifadhi ya jamii kutokana na dhana ya kifungu hicho kutotumika kwenye mfuko wa akiba na sio mfuko wa hifadhi ya jamii. Kifungu cha 45 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka masharti kwamba mnufaika wa mafao ambaye kwa kipindi husika anatumikia kifungo anaweza kuridhia kwa maandishi kwamba mafao yake au sehemu yote ya mafao yake ilipwe kwa mnufaika aliyetajwa. Lengo la marekebisho haya ni kuimarisha ushiriki wa mtu anayetumikia kifungo katika utoaji wa mafao yake kwa mnufaika. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 47 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuboresha masharti yanayohusiana na kutohamishika kwa mafao ya mwanachama. Lengo la marekebisho haya ni kutoa ufafanuzi, kulinda ustawi wa wanachama na mafao yao. Kifungu cha 48 kinapendekezwa kufutwa kwa kuwa dhana ya mafao yasiyodaiwa haitumiki katika kanuni ya msingi ya hifadhi ya jamii. Aidha, lengo la marekebisho haya ni kumwezesha mnufaika kudai mafao yake pasipo na ukomo wa muda. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 51 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuianisha Na masharti yanayohusu upitishwaji na uwasilishwaji wa makadirio ya bajeti. Lengo la marekebisho haya ni kuwezesha ufafanuzi na mfanano wa masharti yanayoendana, ni kuwezesha ufafanuzi na masharti yanayoendana. Kifungu cha 55 kinapendekezwa kufutwa kwa kuwa dhana ya akaunti ya akiba haitumiki kwenye mfumo wa hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 58 cha sheria inayopendekezwa kinarekebishwa kwa lengo la kuboresha masharti yanayohusiana na utekelezaji wa mapendekezo ya uthaminishaji wa ustahimilivu wa mfuko. Kifungu cha 59 cha sheria kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kuwezesha mfuko kwa ridhaa ya bodi kufungua na kuendesha akaunti zaidi ya moja ya benki. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 4 ya muswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya fidia ya wafanyakazi sura ya 263. Sheria hii ilitungwa 2008 kwa lengo la kuweka masharti ya fidia kwa wafanyakazi kutokana na kifo au ulemavu wa kudumu unaosababishwa na majeraha au magonjwa yanayotokana na utekelezaji wa majukumu ya mfanyakazi mahala pa kazi. Tangu ilipotungwa sheria hii imerekebishwa mara tatu. Kwa ujumla, marekebisho yaliyopendekezwa katika sheria hii yanalenga katika kutatua changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa sheria hii. Mswada huu unapendekeza marekebisho katika kifungu cha 14 ili kuwezesha bodi kubadili na kuondoa sharti lolote linalohusiana na malipo mafao chini ya sheria pale ambapo kuna sababu za msingi za kufanya hivyo. Lengo la marekebisho haya ni kuwezesha bodi kuruhusu malipo ya mafao endapo mnufaika atashindwa kukidhi masharti na sababu za msingi. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 39 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuwezesha matumizi ya ukomo kuanza kuhesabiwa kuanzia tarehe ya kutokea kwa ugonjwa husika. Vile vile kifungu tajwa kinapendekezwa kurekebishwa ili kumruhusu mkurugenzi mkuu kuzingatia madai ya fidia pale ambapo taarifa iliyowasilishwa na mwajiri ndani ya muda, japokuwa mwajiri aliwasilisha madai hayo nje ya muda. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 42 kifungu kidogo cha 3 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuruhusu vyama vya wafanyakazi au mtu yoyote kuwawakilisha waajiri katika madai ya fidia katika mfuko. Lengo la marekebisho haya ni kuzuia mgongano wa maslahi kwa kuwa maafisa kazi na wauguzi au maafisa wa mamlaka ya usalama na afya mahala pa kazi ni sehemu ya watu wanaotekeleza sheria hii. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 48 kifungu kidogo cha 6 kinapendekezwa kurekebisha ili kumwezesha mwajiriwa ambaye amepata ulemavu wa kudumu kuendelea kupokea pensheni hata baada ya kurejea kazini au kupokea mafao ya uzeeni. Lengo la marekebisho haya ni kuweka usawa kati ya wanufaika ambao wanapokea mafao kwa mkupuo na wanaopokea pensheni. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 58 kifungu kidogo cha pili kinapendekezwa kufutwa ili kutojumuisha motisha katika mshahara inayotumika kwenye ukokotoaji wa fidia ili kuweka usawa wa wanufaika katika malipo ya fidia. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 73 kinapendekezwa kufutwa na kuandikwa upya ili kuondoa masharti yanayolazimisha waajiri kuwasilisha taarifa ya mapato ya mwaka katika mfuko kila ifikapo tarehe 31 Machi ya kila mwaka kwa kuwa taarifa zinazowasilishwa na waajiri wanaowasilisha michango kila mwezi husika. Lengo la marekebisho haya ni kumwezesha mkurugenzi mkuu kuitisha taarifa hizo kwa wakati. Kifungu cha 75 kifungu kidogo cha pili kinapendekezwa kurekebishwa kwa kufuta neno interest, baada yake kuweka neno additional assessment. Lengo la marekebisho haya ni kutumia maneno sahihi yanayoakisi utekelezaji wa sheria. Aidha, kifungu cha 75 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuwezesha mfuko kurejesha michango ya waajiri waliolipa kwa ziada au kimakosa. Kifungu cha 82 kinapendekezwa kufutwa na kuandikwa upya ili kuondokana na matakwa ya lazima ya kuwa na akaunti ya akiba na kuondoa jukumu la kufungua akaunti kwa waziri na kuweka jukumu hilo kwa bodi ya wadhamini. Kifungu cha 85 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuruhusu mfuko kuwasilisha kwa bodi ndani ya miezi 6 taarifa ya mwaka kuhusu shughuli za mfuko katika mwaka wa fedha na taarifa za fedha iliyokaguliwa ndani ya mwezi mmoja baada ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kumaliza ukaguzi. Mheshimiwa Spika, miswada hii yote Inalenga kutatua changamoto ambazo kwa upande mmoja wanachama wanapata wanapofika katika kipindi cha kufaidi matunda ya utumishi wao. Miswada hii imefafanua kipengele kwa kipengele na kueleza nia ya dhati ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutatua changamoto ikiwemo ile ya mkwamo wanaopata watumishi punde wanapostaafu na kukutana na kizingiti cha waajiri wasiowasilishwa michango kwa wakati. Mheshimiwa Spika, mswada hii inalenga kuongeza pia makusanyo kwa mifuko yetu, kuondoa uonevu wakati wa kuwapatia haki wafanyakazi walioumia makazini na anayepaswa kulipwa, anayepaswa kutoa taarifa anapochelewa kutoa taarifa ndani ya muda, malipo yasiyo ya lazima na kulinda watumishi katika stahiki zao. Lakini pamoja na hilo pia kuwasaidia waajiri kupata ulinzi wa taarifa na kuwajengea mazingira ya wachangiaji wapate nafuu katika malipo. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo na kwa mara nyingine tena, ninaomba bunge lako tukufu liujadili muswada huu wa marekebisho ya sheria ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2024, yaani Social Security Laws Amendment Bill ya 2024, na kuupitisha katika hatua ya kusoma kwa mara ya pili na ya tatu, na hatimaye marekebisho yaliyopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana.